Ahmed Ally na Ally Kamwe, msemaji wa Simba na Yanga, yupi wako?
Mbona nitia majaribuni? Wewe unajua kuna watu wamechukua ubingwa lakini
Kwa vipi? Ubingwa Ahmed Ally umemtupa?
Eh? Ahmed Ally sijamtupa.
Wako ni mtu ambie Yanga au Simba?
Bwana, unajua usinigombanishe na wananchi na Watanzania. By the way, okay, ngoja nikwambie kitu. Mimi napenda sana michezo. Napenda sana michezo na ninamkubali yoyote ambaye anafanya jitihada za kuitoa Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema moyo wangu uko Simba, ila kuna namna Yanga wananiconvince hivi, ila atakayefanya bora katika timu zote yoyote zile katika hizo mbili, mimi ndampenda na mkubali kwa sababu napenda mchapakazi na anayefanya vyema. Buyuni fresh inang'ara, inang'ara, sijui kama kitu gani niseme, inang'ara sana.
Inang'ara. Kwani kuna kitu gani kule Buyuni? Mbona kama
Buyuni bwana, watu tu hawajui, lakini katika sehemu ambazo kwa wilaya hizi za Dar es Salaam, wilaya ambayo iko na maeneo makubwa na maeneo ambayo yamenyoka tambarare, basi Kigamboni sasa hivi ndio imebaki. Kwa hiyo Buyuni ni kijisehemu tu cha Kigamboni ambapo huko nyuma ilikuwa ni ndani ya wilaya ya Temeke. Kwa hiyo kwa sasa hivi iko ndani ya Kigamboni na ni pazuri, pako karibu na bahari. Yeah, pana hewa nzuri.
viwanja vyenu vinapatikana kwa bei gani? Bei gani?
Bei zetu zimezingatia kipato cha kila Mtanzania. Kwa maana ya kwamba bei zake zinaanzia milioni 3.5 na kuendelea. Hiyo inategemea na ukubwa wa kiwanja ambacho unahitaji, lakini ukubwa wa viwanja unaanzia 20 kwa 23 na kuendelea mpaka 40 mpaka 30. Kwa hiyo ukubwa unaotaka unaweza ukaunganisha viwanja kama ukubwa ambao unaotaka haupo kwenye vile ambavyo vipo ambavyo tuko navyo.
Mara chache naona ukiwa na Tabu.
Yeah, sure.
Tabu ana neno gani la kukwambia Tabu?
Tabu ana neno gani la?
Kukwambia.
Tabu kwanza Tabu sio mkorofi. Tabu ana upendo. Ni mcheshi, mchangamfu, afu anapenda maendeleo.
Kuna moja naona karuka kwenye mti.
Bobezi wa hizi kazi. Vile dada kwema. Jamani. Achana na sijaumia chochote, sina kiuno. Kiuno kiko vizuri. Sikiliza, hii yote kukuonyesha kwamba viwanja vipo. Mama Lanki atanitoa kiuno. Sikiliza, kiuno hakijaharibika ila kimeharibika. Kimeharibika ila nakwambiaje? Mita 800 upepo kama wote. Subiri, sijaumia. Sijaumia. Kapo sijaumia, ngoja niwaambie wa Tanzania. Sikiliza, Mama Lanki amesema hivi, yeye hataki mambo mengi sana. Na sasa hivi kwa sababu ana
Yes, ameruka kwa sababu yani yeye siku zote anakwambia, unajua mimi natamani watu wamiliki viwanja, watu wametoka sijui Mtwara huko wametoka wapi, natamani wamiliki viwanja, viwanja bei rahisi, ardhi sijui ni ardhi ni mali na nini. Kwa yani pale ilimradi tu kwamba awashtue watu, awaonyeshe kwamba kuna kitu kinaitwa ardhi na anaweza kaimiliki Mtanzania yoyote kwa gharama nafuu na taratibu zilizo rafiki.
Buyuni. Ni mita ngapi mpaka kufika barabarani? Mita ngapi?
Mradi wetu huu ambao unaenda kwa jina la Uwaridi uko mita 800 kutoka Buyuni Center, na Buyuni Center pale ni beach, yani Buyuni Center kwenyewe ni beach. Kwa hiyo ukishakata tu kona moja unaingia barabara kuu nyingine ambayo ni ya Pemba Mnazi. Kutoka barabara kubwa mpaka site ni mita 20 tu.
Na upepo wa bahari mtu anaupata vizuri.
Yes, unasikia wa hali ya hewa mwanana. Yeah.
Turudi hapa kwenye hamasa zetu za viwanja.
Ndio.
Kuna siku nimemuona Kinata MC.
Nani?
Kinata MC.
Kinata MC, okay.
Yule jamaa aliwafurahisha nini hasa? Yaani hasa aliwapa.
Kinata MC kusema kweli sisi tunamkubali kwa kazi zake za sanaa ambazo anafanya, anaburudisha, na mimi ni mmoja wa msikilizaji wake mkubwa wa nyimbo zake. Lakini pia Kinata MC anatukubali. Anatukubali kwa sababu anatujua Huwa hatuna mbambamba, tumenyooka na kazi zetu ni nzuri. Pia alishafika site akatizama viwanja akavutiwa navyo. Yes, na nafikiri muda si mrefu atakuja kuchagua cha kwake afanye malipo tumalize biashara.
Ati, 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 ah. Tumepika mawe na mawe yamewiva na kuni zimebaki. Sasa tunapakua mawe. Eh bwana, kutokea Lanta Estate. Ati don't let me go. If you my baby you love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down. Tunapika mawe na kuni zinabaki. MC.
Watanzania kwa sasa wanahitaji kutengeneza baada yao. Wanahitaji kutengeneza baada yao kwa sababu tunaishi kwa ajili ya leo, lakini hatujui nini kitakuja kesho. Kwa hiyo unapopata kidogo leo, unatakiwa kujitahidi angalau unakitunza kwa ajili ya baadaye, kwa sababu ukinunua leo thamani yake sio sawa na ile jinsi utakavyoiuza kesho. Yeah.
Ongea na Watanzania sasa kuhusiana na mradi huo mkubwa wa Buyuni ambao mnaenda kuumalizia ili mfungue mradi mpya. Waambie kwamba nafasi ni chache.
Na nitoe wito kwa Watanzania wote, haijalishi uko mkoa gani, uko Dar es Salaam au uko sijui Mara au uko wapi, kama unahitaji kumiliki ardhi ndani ya wilaya ya Kigamboni, sisi tunaweza tukakusaidia hata kama haupo hapa Dar es Salaam. Viwanja vipo na ni vichache pia, na vimepimwa, unapata hati yako kutoka wizarani, yani wewe unakuwa mmiliki halali wa kiwanja hicho. Sisi tutakuelekeza, tutakusaidia mpaka unakamilisha ndoto zako, unamiliki ardhi yako wewe mwenyewe. Lakini pia kwa diasporas, yani Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, bado Lanta Estate tunaweza tukakusaidia na ukamiliki kiwanja chako na ukapata hati yako.
Nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema na heri ya mafanikio mema.
Haya, asante sana, karibu sana Lanta Estate. Tunakwambia ardhi ni mali, miliki, wekeza.